فحمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة ودياجر إلى نور إسلام وعلم وحكمة ويمن وإيمان وخير الأوامر. صلوا على محمد. أما بعد، هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا، وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا. وهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانا، حتى أنادى ارفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا. صلوا على محمد. ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا، ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا. بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا. صلوا على محمد. Alhamdulillah, tumekusanyika katika majlis ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, majlis ambazo zinanyweshea utulivu katika nyoyo zetu, kama tulivyosikia kwa ndugu yetu Fadilatul Ustadh Omar, ambaye sote twafurahia katika kusikiliza maneno yake akituambia vipi tutawakinaisha watoto wetu kwamba as-salatu ala nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam ndiyo yenye kuleta utulivu katika nyoyo zetu. Hii beti ya mwisho ya Al-Habib Umar yatuambia billahi karrir dhikra wasfi Muhammadin kayma tuziha anil qulubi arrana. Kariri wasf wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, kariri swala za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kariri sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kariri mara kadha wa kadha bila ya kuchoka katika kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Lengo na shabaha ni nini? Ili tuweze kuwapa utulivu na tuweze kuwakinaisha watoto wetu. Ndio Al-Habib akasema kaima tuziha anil qulubi rana, ili salatu ala nabi, ili kumsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili kumtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iweze kuondosha katika nyoyo zetu uchafu. Sallu ala Muhammad. Katika majlisi ya juzi tuligusia kitu tukasema kwamba wanazuoni ni warathatul anbiya, na mitume hawakurithiwa mali wala hawakurithiwa dinar na dirham, lakini mitume walirithiwa elimu, na walorithi elimu kwa mitume katika ulimwengu ni wanazuoni. Tukataja mfano wa Saidina al-Imam Ali al-Habshi. Leo tutataja mfano mwingine ambao tumeangukia bila ya kufanya research wala bila ya kutafuta, na ambapo maneno ya wanazuoni hayatafutwi kuwa yanatokamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam au kuwa yanatokamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao wakizungumza wanazungumza yale yaliyozungumzwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakizungumza wanazungumza yale yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Habib Umar bin Hafidh anasema hadha waqad nashara al-ilahu nu'utahu fil kutubi bayyanaha lana tibyana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeneza na ametaja na amekariri sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika vitabu vyote. Kila kitabu unachokijua wewe, na bil khusus katika al-kutub al-arba'a, Az-Zabur wal-Injil wa at-Taurat wal-Furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeneza sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ametufahamisha wazi wazi katika vitabu hivi kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni akramul khalq, yeye ndiye mtukufu wa viumbe vyote vilivyoumbwa ala al-itlaq. Wa afdalul khalqi ala al-itlaq nabiyuna famila an ash-shiqaqi. Al-Habib Umar akiendelea anasema akhadha mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min hikmatin ihsana waja'akum rasuluna latu'minunna wa tansuruna wa tusbihuna a'wana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya Al-Habib Umar, Al-Habib anasema akhadha mithaqa an-nabiyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahadi, alichukua agreement kwa mitume, lama ataitukum min hikmatin ihsana waja'akum rasuluna latu'minunna wa tansuruna wa tusbihuna a'wana, kwamba atakapowajilieni nyinyi mtume wetu, basi agreement ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka pamoja na mitume waliotangulia ni kwamba mtume huyu atakapokuja, la tu'minunna, lazima mfanye nini? Mumwamini. Watansuruna, na vile vile mfanye nini? Mumhifadhi na mumnusuru. Watusbihuna awana, vile vile muwe wasaidizi wa mtume kama huyu. Maneno haya yako katika Dhiyaul Lami', lakini masdari yake ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sallu ala Muhammad. Sayyidina Al-Habib Umar akiendelea katika kutuonesha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kutuonesha hizi sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieneza kutoka katika al-kutub as-samawiyya as-sabiqa mpaka kuja katika kitabu chetu kitukufu Al-Quran al-Azim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa in jaa al-akhiru muqaddamun yamshuna tahta liwa'i man nadana, angekuja mwisho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yeye yuko mbele ya wale mitume ambao kwamba wametangulia kuzaliwa na kutumilizwa kabla yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa Bwana Mtume amekuja mwisho. Moja ni hili ambalo kwamba latufahamisha sisi kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad ndiye bora, ndiye aliyoko mbele, yeye ndiye kikuku cha mitume ambao kwamba wametangulia, mpaka kufikia hadi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukue ahadi na achukue mawathiq na achukue agreement kutoka kwa mitume kwamba nyinyi mungekuja mbele, lakini fahamuni yatakaniwa kutoka sasa mchukue ahadi kwamba huyu mtume ambaye kwamba atakuja ni khatamul anbiya'i wal mursalin, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Khataman nabiyyin haimaanishi kwamba mtume ni wa mwisho au kwamba yeye ni wa mwisho au kwamba yeye yuko nyuma ya mitume wengine, bali yeye ndiye muhuri wa kufanya approval, kama sikosei, kupitisha utume wa mitume wengine wote. Yeye ndiye muhuri wa kupitisha utume wa mitume wote. Sallu ala Muhammad. Akija mtume huyu mumwamini na mumnusuru. Mitume wote wakachukua ahadi na wakaweka saini zao kwamba kupitia yeye, pamoja na kuwa mimi nimekuja kuwaongoza, lakini fahamuni kwamba kuna mtume ambaye kwamba lau atashuka sasa hivi mbele yangu mimi kabla sijaondoka, basi mimi nitakuwa wapi? Nitakuwa chini yake. Sallu ala Muhammad. Ndiyo Saidina Musa ikawa yeye amekosa mahali pa kukaa katika nafasi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka kufikia katika hiwari ndefu baina ya Saidina Musa alayhi salam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, hawa umma ambao kwamba wakinuia kufanya madhambi, wakinuia kufanya nini? Wakinuia kufanya madhambi, wakiacha watapata thawabu. Hapa tuwe na mulahadha kidogo. Umma wamenuia kufanya madhambi, mtu akinuia kufanya madhambi huandikiwa madhambi ama huandikiwa thawabu? Ya Rabbi, huu umma ambao kwamba utauleta, wao wakinuia kufanya madhambi, wakiacha tu, wewe utawaandikia thawabu moja. Sallu ala Muhammad. Na wakinuia kufanya thawabu utawaandikia vile vile thawabu. Yani katika madhambi utapata thawabu, katika thawabu ni mimbabi aula. Sallu ala Muhammad. Sayyidina Musa anambia, ya Rabb, hawa umma wako hivi na hivi, wajalie ni umma wangu. Mwenyezi Mungu anambia tilka ummatu Ahmad. Ya Rabbi, wajalie hawa ni umma wangu, anambia tilka ummatu Ahmad. Tunapotaka ni hapa Saidina Musa mwisho anambia, ya Rabbi, ikiwa kila ninalosema tilka ummatu Ahmad, kila ninalosema tilka ummatu Ahmad, kila ninalosema tilka ummatu Ahmad, ya Rabbi faj'alni min ummati Muhammad. Sallu ala Muhammad. Basi ya Rabbi, mimi pia kama imekuwa nafasi ya huu mtume ambao kwamba umempa kuwapa umma hawa ambao ni sisi hapa tulokaa, miongoni mwa hao umma ni sisi hapa ambao kwamba tumekaa, tusemeni alhamdulillah.
Saidina Musa anamwambia hawa umma mimi nimewataka mimi, ikiwa mimi siwezi kuwapata umma huu ya Rabb, basi hawa umma mimi pia nijalie kuwa ni kama wao, mimi ni katika ummat Muhammad. Sallu ala Muhammad. Tupate kufahamu kwamba sisi ummat Muhammad daraja yetu na level yetu iko katika level ambao mitume daraja walizopewa wanaweza kuzisahau wakataka kuwa pamoja na sisi ummat Muhammad. Hii yote hatukuipata sisi isipokuwa pale alipokuwa muongozi wetu na tuliotumilizwa sisi na mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Bushra lana ma'ashara al-islami inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimin lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Pale alipokuwa sisi mwenye kutuita, mwenye kutuongoza, mwenye kutuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutuonesha pepo tuingie, mwenye kutuonesha moto tuuache, alipokuwa yeye ndiye mtume bora na sisi tumepata fakhri ya umma bora kupitia kwa mtume bora. Sallu ala Muhammad. Qad basharu aqwamahum bil Mustafa, ikawa mitume ni kuwabashiria kaumu zao kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama atakuja. A'dhim bidhalika rutbatan wa makana, hicho ni cheo kikubwa kiasi gani, hiyo ni daraja kubwa kiasi gani, hiyo ni makana na ni qima katika utukufu kiasi gani. Hayo yalikuwa ni ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Ndio Alhabibi akasema wa inja al-akhiru muqaddamun, hata kama yeye amekuja mwisho lakini yeye ndio yuko mbele. Tulipokwenda katika rihlatul Isra na al-Mi'raj, bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoingia katika Bait al-Maqdis aliwakuta mitume wote washakusanyika wanasubiri, kuna mgeni anakuja. Mgeni alipoingia ni nani? Ni bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Swala ishakimiwa, yasubiriwa nani ataswalisha? Saidina Jibril alayhi salam amshika mkono bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, taqaddam ya Muhammad liannaka wa in ji'ta al-akhir muqaddamun, ungekuja mwisho ya Muhammad wewe ni mtangulizwa. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akaswalisha mitume wote katika Bait al-Maqdis. Sallu ala Muhammad. Al-Habibi akaendelea, ya ummat al-islami awwalu shafi'in wa mushaffa'in ana qattu la atawana. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye mtu wa kwanza ambaye kwamba au ndiye wa pekee ambaye atawashufaia umma siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin shanun yughni. Mitume wote ambao kwamba wataendewa na umma wataingia ndani ya hii aya, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ya Adam anta abul bashar, la, mimi siwezi kwa sababu mimi nina yangu ambayo kwamba niliyafanya. Saidina Ibrahim anta abul anbiya, asema mimi siwezi na yangu. Ya Musa anta kalimullah, mimi siwezi na yangu. Ya Isa anta ruhullah, mimi siwezi na yangu. Lakini mitume wote watakapokuwa hawawezi, Saidina Isa mwisho atawaelekeza umma kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sallu ala Muhammad. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiendewa, ya Muhammad, umma wadhalilika, watu waangamia, watu wachomeka. Bwana mtume alayhi salatu wassalam hatosema la la la, nendeni kwa Saidina Adam ambaye kwamba yeye ndiye Abul Bashar. Atasema ana laha, ana laha, ana laha. Sallu ala Muhammad. Mimi ndiye mwenyewe, hapa mulipofika mumeangukia ndipo. Sallu ala Muhammad. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ataenda sijda ambayo kwamba ni sijda nzito. Hakuna sijda ala al-itlaq ambayo kwamba ni nzito kuliko sijda ambayo ataisujudu bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika siku hiyo. Ndio Alhabibi akasema hatta unada rfa wasal tu'ta wa qul yusma liqawlik najmu fakhrika bana. Sallu ala Muhammad. Mpaka bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ataambiwa irfa ra'saka ya Muhammad, inua kichwa chako ya Muhammad, wasal tu'ta, omba utakacho utapewa, washfa' tushaffa, kama ni hiyo shufaa ambayo kwamba wataka kuifanya ifanye na utakubaliwa. Sallu ala Muhammad. Saidina Al-Habib Umar anasema najmu fakhrika bana, nyota ya fakhri ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika mawqif kama hiyo itadhihiri zaidi, kwa sababu tangu ulimwengu uanze nyota ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam imedhihiri, lakini hiyo ndiyo siku ya pekee ambayo kwamba itakuwa ni siku ya kupigwa basma ala al-itlaq, kwamba hakuna mtume ambaye kwamba ni bora, hakuna mtume ambaye kwamba ni muqarrab mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kaifala wa huwa alladhi unzila ilayhi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyeteremshiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na Mwenyezi Mungu atakupa tena atakupa kukupa mpaka uridhike. Kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kupitia kwa aya hii kwamba Mwenyezi Mungu atampa mpaka aridhike. Kama ni mimi na wewe utaona hey, siku hiyo basi sijui nitaomba nini mimi, nitaomba mimi niinuliwe katika pepo yoyote ya mwisho juu, iwe hakuna mtu juu yangu mimi. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni yule ambaye kwamba amekuja kwa maslahi yetu sisi, ametujali hata kabla hajaumbwa na ametujali akiwa yuko duniani, na mpaka katika dakika hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuatujali. Sallu ala Muhammad. Asema kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi naletewa dhambi zenu, naletewa amali zenu, zile ambazo kwamba naziona ziko sawa, hamidullah, na muhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zile ambazo kwamba naziona ni mbaya, istaghfartu lakum, nawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukasema mpaka dakika hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atujali sisi. Kwa hiyo katika neno hili la kwamba wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameiweka kauli hii kwa ajili yetu sisi. Atamwambia ya Allah, la arda wa wahidun min ummati fi nar, sitoridhia ya Rab ikiwa utanipa mpaka niridhie, basi ujue radhi yangu mimi ili uwe umenipa mpaka nimeridhia. Sitoridhia hali ya kuwa japo mmoja katika ummat Muhammad ambao kwamba ni umma wangu yuko ndani ya moto. Sallu ala Muhammad. Wakati hatutaki kumaliza sana, lakini twasema kwamba haya yanayosemwa na wanazuoni ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yanayosemwa na wanazuoni ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hum warathatul anbiya, wao ndio mawarithi wa mitume, na mitume hawarithiwi dinari wala dirham, lakini wanarithiwa ilmu. Ndio wao wakaichukua ilmu kama ile. Wao hawakuja kuleta manake kazi ya kwamba wao wana maneno yao watakuyasema, ambapo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mengi. Lau kila mmoja atashika faru yake hatoweza kumaliza. Ndio ikawa maneno ya wanazuoni yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Leo ukija kuambiwa sisi hatutaki maneno ya wanazuoni bwana, tunataka maneno ya Mtume, tunataka kitabu na Sunna, bali wengine wamepita kiasi wanasema hata hadithi pia hakuna. La haula wala quwata illa billah. Tushikamaneni na dini yetu, tushikamaneni na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Billahi karrir wasfa Muhammadin kaima tuziha anil qulubi rana. Tuzidini kukariri, tuzidini kumswalia, tuzidini kumpenda, tuzidini kufungamanisha nyoyo zetu na yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya yataondosha uchafu na yataondosha matatizo na yataondosha hamu katika nyoyo zetu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.